Hapa ambaye namleta kwako ni rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania. Kwa hiyo naomba uinue mikono yako kwa pamoja. Haleluya. Inua mikono yako halafu mshangilie Bwana wakati anasogea kwenye madhabahu. Haleluya.
Hebu inua makofi alafu mpe Yesu makofi tena. Inua mikono mpe Yesu makofi. Makofi mengi tafadhali, makofi mengi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Yeah, hebu naomba. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Hey, vijana wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, vijana wamtumainio Bwana, watapata neema.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Hey, wa baba wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, wa baba wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Hey, watapata mabinti wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, mabinti wamtumainio Bwana, watapata neema.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Hey, watapata, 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 watapata.
Baraka, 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 baraka.
Amen, amen. You may be seated, you may be seated. Unaweza ukashuka taratibu kwenye kiti chako cha muujiza. Sema amen. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki wote kabisa. Mbarikiwe sana kwa kazi njema na kongamano la baraka. Neema ya Bwana imeonekana kwenye madhabahu hii. Lakini niseme katika ukumbi huu wa Jesus Power Miracle Church, tukio kubwa la kipekee linaloendelea sasa ni semina ya Baraza Original la Mitume na Manabii wote Tanzania. Mpe Bwana makofi na vigeregere. Sema amen. Sema amen. Yeah, mshike tu jirani yako mwambie sasa tunaingia sekta nyingine tena. Andaye ufahamu tu mzuri, masikio yake yalete tu madhabahuni hapa. Ya, kuna kitu kinaenda kutokea. Bwana asifiwe sana. Binafsi kwanza ninyenyekee na nishukuru sana watumishi wa Mungu wapakwa mafuta, tume, manabii, walimu, wachungaji, wainjilisti, watu wote walioitwa katika huduma tano. Mungu awabariki sana kuhudhuria kwa uaminifu kwenye semina yetu hii inayotoa maelekezo au elimu ya historia ya kanisa, lakini na huduma tano. Bwana asifiwe sana. Binafsi nilikuwa nimetaka nistiki sana kwenye historia ya kanisa kwa sababu ni eneo ambalo katika theolojia yangu nilipata maksi nyingi. Sasa pale nimekuwa napenda kila mmoja ajue historia ya kanisa. Lakini pia ni lazima tujue kwamba kanisa sio Ukristo. Tunaposema kanisa tunasema kanisa, lakini tunaposema Ukristo tunaongea habari ya Ukristo. Na kwa kuwa sijapata fursa hii kwa muda huu, nitafundisha kitu kingine, kwa sababu kwa baraka za jana ambazo tulibarikiwa na Bishop Professor John Mwakilema, Wakati wa moja ya mazungumzo alisema leo atatuelekeza au atatufundisha eneo la church history. Kwa hiyo kwa heshima hiyo na mimi nikaona basi nisiguse hilo eneo ili tumuache mzee wetu aweze kutoa madini hapo. Haleluya. Alafu sisi tupo tutafundishana wakati mwingine eneo hilo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu si elimu ambayo inapaswa kumuingia mtu kwa siku moja, ni fundisho ambalo inabidi likae kwenye ufahamu wa Mungu, wa mtu kama Mungu alivyokusudia. Mimi nataka nifundishe kitu aina tatu za wito, ndo nasikia nifundishe hiyo aina tatu za wito. Na unaweza ukakuta mtu ana aina fulani ya wito lakini sio aina nyingine, na mwingine akawa na aina nyingine na akawa hana aina nyingine, lakini wote tukikutana kwenye game tunasema tumeitwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Lakini kabla sijaingia kwenye hizo verse pale, niheshimu uwepo wa Mungu wa watumishi ambao wako hapa kabisa kabisa, ambao pengine hatukuanza nao lakini leo wamepata neema ya kuwepo hapa. Mimi niseme tunatambua uwepo wenu, na hapo baadaye Mungu awabariki sana. Tutapata nafasi ya mic baada ya lunch, kila mmoja kujitambulisha. Tutajitambulisha leo wote kabisa tulioko humu ndani, wote, kila mmoja atapokea mic, atajitambulisha wote, mpaka Bi Sandra namuona pale mtumishi wa Mungu na yeye atajitambulisha. Manake kuna vitu tunajifunza hapo. Bwana asifiwe sana. Nabarikiwa sana na askofu wangu Ernest Mlindoko pamoja na familia yake na wasaidizi wake wote ambao wamekuwa wakisukuma gurudumu na wanafanya kazi njema pamoja na sisi. Wanatuwakilisha vizuri sana ukanda wa Pwani. Bwana asifiwe sana. Na mara kadhaa tumekuwa tunachukua costa tunaelekea pale kunapokuwepo matukio, na utume wetu uko hivyo. Bwana asifiwe. Na hapa ni patengeneze kidogo. Bwana asifiwe sana. Unajua unit, umoja ni nguvu sana kiroho na kimwili. Yaani kuwa na mtu mwingine na mwingine na mwingine mkawa ka kikundi ina nguvu sana kuliko kuwa peke yako peke yako. Maisha yetu yanategemea hata kwenye jamii. Ukikaa sehemu isiyo na majirani, siku ukikosa chumvi, siku ukikosa kiberiti, unaweza kulala njaa. Lakini akiwepo wa pili na watatu na wanne, kuna jambo linaweza kukaa sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tuna namna fulani ambayo tunatamani kwamba tuwe na umoja, kwa sababu kuna madhehebu mengine tulitoka au dini ambazo tulitoka, leo hatuna kibali tena kule. Iwe tumeguswa katika eneo labda la madhaifu yamejitokeza, misiba, hatuwezi kurudi kule tukitaka msaada. Hivi tulivyo ndivyo tunavyoweza kunyanyuana. Haleluya. Au kushirikiana kwa jambo lolote. Kwa hiyo tunapozungumzia baraza, baraza lina watu wengi sana. Ili baraza la mitume na manabii lina watu wengi sana. Ukiangalia hata kwenye group zetu zile wako wengi sana, lakini tumetofautiana aina ya wito. Ndio maana ikitokea tuna mission au tuna tukio kama hili, Mungu anachambua, analeta wenye wito aina moja, alafu wenye aina mbili za wito anawaweka pembeni. Ila wakati mwingine tunaweza kushare mada pamoja kwenye timu, kwenye magrupu, lakini utagundua tu majibizano, utaanza kuona hiki alichokiongea huyu ana wito mwingine na hiki ninachokiongea mimi nina wito mwingine. Kwa hiyo tunakutana eneo fulani hivi, alafu tunatofautiana zile interest zetu. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nifundishe tu aina tatu za nini? Za wito. Alafu kwenye hizi aina tatu tutajaribu kuangalia ni wapi Mungu alikuwa amekusudia wito gani usimame na kazi ya ufalme chini ya jua. Hapo ndo nitataka tupaangalie sana. Nina lisali moja tu, sitakuboa kwa sababu mimi sio mhubiri wa kung'ang'ania mic, sio mwinjilisti ambaye naona muda umeisha bado naendelea. Lakini kama nitaruhusiwa na mratibu wetu wa kongamano hili, katibu akasema ongeza muda, kwa sababu ni mtu wa rohoni, anaweza akawa amenifavor zaidi. Bwana asifiwe. Saa hii nimeanza na dakika 20, nikifika saa 7 na dakika 20 hapo manake hata jikoni wanasema watakuwa wamekamilisha. Nikishuka tu hapa tunaingia lunch, alafu tunamsubiri mzee. Bwana asifiwe sana.
Okay, wacha nitaje aina ya kwanza ya wito. Kama unaweza ukawa na notes yako iweke hapo, alafu baadaye tutapita kwenye zile verse, tutaangalia Mungu leo anataka kutuelekeza nini. Aina ya kwanza ya wito ni mtu kujiita. Sema amen. Mimi nabii, mimi mtume, mimi mwinjilisti, mimi nani nani, whatever names, kwa majina yote. Bwana asifiwe. Lakini umejiita wewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nikienda naeleza na aina ya madhaifu ya hizi wito, nafikiri ndipo utanielewa zaidi. Wito huu wa kujiita nimeuweka kuwa namba moja kwa sababu ni each person. Amen. Ni each person. Manake ni mimi ndio najiita. Wewe hauja prove kama ule wito pengine sio au ndio, lakini mimi nimejiita. Bwana asifiwe sana. Askofu, mimi nimejiita. Sasa ninapokuwa nimejiita, lazima ndani ya nafsi kuna mission. Ndani ya nafsi ya mimi mpaka nijiite kuna kusudi. Bwana asifiwe. Kuna nini? Kuna kusudi. Sasa tuna failure nyingi sana, tuna failure nyingi kwenye aina hizi za calling. Ndio maana unaweza ukaona wakati mwingine serikali zinakusontea vidole, wakati mwingine familia yako inakusontea kidole, au jamii iliyokuzunguka, kwa sababu ya zile failures zinazokuwa ndani ya ile calling, ndani ya ule wito. Bwana asifiwe sana. Nimemwona mpakwa mafuta Chief Protocol wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania, naomba aletwe hapa. Awakae hapo na katibu. Bwana asifiwe sana. Anapendaga kujibanza nyuma, lakini leo anakaa hapa kwa sababu tukiulizwa tupate kusema. Akiwa ni chief protocol, lazima sisi tuheshimu protocol anayotuelekeza yeye. Bwana asifiwe sana. Okay, wacha twende hapa kwamba kuna mission maalumu ya mimi kujiita. Sasa nizungumze hiyo mission ambayo mimi sasa imesababisha nijiite. Inaweza kuwa ni mission ya aina gani? Hapo tutapapanua kidogo, kwa sababu nataka sisi kama wapakwa mafuta watumishi wa Mungu tuangalie aina hizi za wito na failure zetu ziko sehemu gani na nini tunaweza tukataka msaada wa Roho Mtakatifu, pengine tukasonga mbele zaidi au tukabadilisha aina ya wito. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wito namba moja kwa kujiita, unaweza ukawa una kusudi fulani, ndio maana umejiita kwa wale watu ambao wamekutazama. Yaani kuna jambo unalihitaji kwa watu, ndio maana wewe umejiita. Bwana asifiwe sana. Sasa ili jambo, mimi mtume pengine kwako nawinda sadaka au nawinda mafungu ya kumi au nawinda mahali labda sijaoa, au nawinda niendeshe gari zuri, au nawinda nipate mashamba, ndio maana nimejiita hivi. Haleluya. Siku kile kilichosababisha nijiite, siku kitakapokosa, nimejiita nipate mafungu ya kumi, nimejiita mtume nipate gari zuri. Siku lile gari likikosa, siku zile fedha zikikosa, siku yale mafungu ya kumi yakikosa, ule wito unakaaje pale? Bwana asifiwe. Halo. Okay, nimejiita kwa sababu nina mission, alafu kilichosababisha nijiite kimekosa. Nini kinatokea? Ule wito unakufa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, tuhame hapo twende wito namba 2 kwa sababu naenda na muda.
Wito namba 2 ni wewe au mimi kuitwa na watu. Wameona nahubiri vizuri, wameona naweza kuchangisha sadaka nyingi, wameona nina uwezo wa kuzungumza, wameniita kama mbunge, kama diwani, wameniita, wewe bwana, tulivyokuona unaongea, tulivyoona uwezo wako, unaweza kutujengea mabarabara. Wito namba 2 ni watu kukuita. Wameona kitu kwako kinaweza kuwafaa katika ule wito, basi wanakuita wewe, wanakuchagua. Wengine wanaweza kukupigia kura na wengine wakafanya figisi ili uingie ufiti kwenye nia yao. Wao wamekuita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Katika wito huu namba 2, kama walikuita uwajengee miundombinu, ujenge hospitali, ujenge barabara, walikuita uwachangishie sadaka, walikuita upanue wigo wa kanisa, unajua kuhubiri, unaweza kwenda mtaani, walikuita uwe nabii, uwe mtume, walikuita, wameona unatumia vizuri mafuta. Sema amen. Wamekuita. Sasa wao kuna kitu wamekimention kwako, kuna kitu wanakihitaji kwako. Siku kile kitu kikikosa, wamekuita mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, barabara bado ni la frodi, hospitali hazijengwi, watu wanapata shida, watoto wanatoka, wazazi wanajifungulia njiani, watoto wanapoteza maisha. Haujafanya chochote katika ule wito waliokuitia. Maaskofu wamekuita, unajua kuhubiri, wengine wamekulipa mpaka mshahara. Kuna dini zinalipa mshahara, kuna dini zinalipa mshahara. Sasa pale wameona haukidhi, mshahara wanaoutoa ni kama unaenda bure. Mwaka wa kwanza barabara bado ni la frodi, wa pili la frodi, wa tatu la frodi, hospitali haijajengwa bado, watu wanaenda maili 100. Na wewe walikuita kwa ajili ya jambo hili, walikuita kanisa liongezeke, liwe na watu wengi, lakini bado lina watu 15. Wanapokosa kile walichokuitia, nini kinatokea? Kazi imefanyaje? Au ule wito umekufa? Sema amen. Maanake hawajaona kitu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Michael, Yesu alipoufuata ule mtini nyakati zile za tini, alijua atakuta matunda. Alipofika akayakosa yale matunda pale, alafu ana njaa. Alipokosa yale matunda akasema, tangu leo mti huu mtu asile kitu kwako, ukauke mara moja. Petro akasikia. Baada ya ile ziara siku tatu, anarudi kupita pale, Petro akajizubaisha, akajichenga kidogo, akaenda pembeni kuchungulia ule mti, akakuta umekuwa kuni. Akarudi anatoa ushuhuda, jamani, ule mti umekauka. Kwa sababu gani? Hakuona kitu. Hawa watu waliokuita hawajaona kitu. Umepindisha jumbe, bado hawajaona kitu. Umebadilisha mfumo wa mavazi, hawajaona kitu. Umepamba madhabahu, hawajaona kitu. Umesimama kuitisha sadaka, hawajaona kapu likijaa. Mwisho wanasema huyu hatufai, aondoke. Aina ya pili ya wito. Kwa hiyo wakikosa kitu waliokuita, lazima wito ule ufe. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Okay, twende wito namba 3. Wito namba 3 ni wito ambao mtu pengine ni mtu tayari au hajaonekana kwa jinsi ya kibinadamu, bado maisha yake ni kwenye ulimwengu wa roho, omweki zake ziko kwenye ulimwengu wa roho, hajaja kwenye tumbo la mama mmoja, hajaja kwenye kiuno cha baba fulani. Alafu Mungu aliyeumba mbingu na ardhi Anamuona yule mtu ana kitu, anamuita. Wito namba 3. Huyu aliyeitwa na Mungu, utakuwa nabii wa mataifa, nitakuongoza katika njia zangu, nitakufanya kuwa dash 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 dash. Huyu aliyeitwa na Mungu hawezi kufanya chochote mpaka amepokea oda. Kuwe kuna kitu, kuwe hakuna kitu, anaishi akiinua sauti kusubiri oda. Sema amen. Sema tena amen. Huyu aliyeitwa na Mungu hawezi kusema Bwana amesema uvue nguo ni kuanointing maeneo fulani. Aliyeitwa na Mungu. Aliyeitwa na Mungu hawezi kusema Bwana amesema utoe milioni 1 tuondoe hii kansa. Aliyeitwa na Mungu. Wito namba 3 ndio wito ambao Mungu akitazama chini ya jua anaona aliowaita ni wachache mno, hata kama wangekuwa milioni wanaosema tumeitwa, lakini kwenye kusudi lake anakuta wako watu 100. Ndio hivi tulivyo leo. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Ni maombi yangu na dua katika wito huu mkuu, Mungu akabadilishe maisha yako. Nasema ni maombi yangu na dua, Bwana akafanye jambo jipya kwenye maisha yako. Huu wito namba 3 una majaribu, una mapito, una hivi na nini, lakini anasema sitakugharikisha. Japopita katika maji mengi, sitakugharikisha. Wito namba 3, unaona Yohana anatupwa kwenye drum la tindikali, anavurugwa, linatokota, lakini kila wakimzibua namna hii anasema injili iende mbele. Wito namba 3, wazee fulani wamekusanyika eneo, wanasema vijana wanaokuja kuhubiri hubiri hapa, sheria ya nchi yetu, sheria ya taifa hili, haturuhusu habari za hiyo dini kuzungumzwa kwenye hili soko. Kuanzia leo msikanyage hapa. Wito namba 3, unamwamsha mtu saa 10, unamwambia leo kahubiri pale mapema. Anaingia pale anakuta serikali imekataa, jamii imekataa. Bado wito namba 3 unasema Yesu ni Bwana, na hii sauti haiwezi kunyamazishwa. Hata kama unasema vipaza sauti, hata kama unasema wanapiga kelele, lakini ile sauti haiwezi kupingwa na mwanadamu. Ndio maana unaona Stefano anazuiwa kwenda kwenye mission ya wito. Stefano anaondoka anarudi pale pale walipokataa jana kwamba hapapaswi kuhubiriwa Injili. Stefano anarudi pale anasema Yesu anaokoa, atakufa na amefufuka katika ufufuo. Sema haleluya. Wito namba 3. Wanabeba mawe, wanapiga, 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 lakini wito namba 3 anasema Baba, wasamehe hawa kwa sababu hawajui kama wewe ndio uliyenituma. Wito namba 3. Three calling. Kuna vitu ambavyo lazima saa hii kwenye hizi unit zetu lazima tuviangalie. Tusiende kuungana na watu kwa mkumbo, tuangalie aina ya wito. Haya majina sio diri. Mimi ninachojua kwenye wito huu wa sasa, unajua Mungu kwenye Agano la Kale hakutumika sana kwenye hizi apostolic anointing. Hakutumika sana, alitumika hizi gap za apostolic zilikuwa zimejificha ndani ya machifu kwenye mamlaka, kusawazisha mapoli na kufyeka na kila kitu. Wito wa kitume ulikuwa umefichwa kule ndani. Yesu ndo alipokuja akaufufua ule wito na akasema juu ya mwamba huu ndio nitalijenga kanisa. Kanisa lilikuwa halijawahi kujengwa kwenye wito wa kichifu, walikuwa wanaambiwa tu ni makutano, mkusanyike, ni hekalu, ni sinagogi. Lakini Yesu alipokuja akasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na ile roho zile mizimu sijui kitu gani haitaliweza. Wito namba 3. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen.
Leo ukiona wameibuka kila sehemu, kuna mitume, kuna manabii, kuna hivi na vile, ujue ni kanisa linakamilishwa. Ni kanisa linakamilishwa. Achana na kujua huyu ni nani, huyu kaitwa lini, huyu wa wapi, huyu ujue ni wakati Mungu analikamilisha kanisa. Ni adui tu anapoona watu wamemkimbia wengi, na yeye anakimbia, anawafuata kule kule waliko, anaanza kupanda matango mwitu yake. Kwenye wito huu huu original ndio huko huko kuliko pia na wito feki. Nasema ni maombi yangu na dua, Bwana akakuthibitishe kwenye jamii yote iliyokuamini. Sema haleluya. Hata kama unajua vitu ni vya ajabu sana. Wakati ule wa nitamani sana niongelee kwenye hili kanisa la kwanza. Sema amina. Kanisa la kwanza lilianza siku rasmi ile ya Pentecost. Kisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, ndio kanisa lilianza siku hiyo. Lakini kabla ya hapo Yesu alikuwa amesema nao, amefanya movement na wao, wamepita hivi na vile, amewajenga, ameonyesha rehema, ameonyesha toba, kusamehe dhambi na kila kitu, ikaleta msuguano sana. Yaani kanisa hili ambalo tunalo leo, hili la Kipentekoste lenye ufufuo na uvuvio linalothibitika kwa ishara na miujiza, lilivuruga hali ya hewa karne ya kwanza tangu kuzaliwa Kristo. Mitume wale wa kwanza, wale mitume wa kwanza waliotembea na Yesu walifariki wote, walilala katika miaka 100. Alafu mitume walioipokea neema walikwenda kwenye miaka 225. Miaka 225. Ukijumlisha 100 na 225 unapata miaka 325. Ndo kanisa hili ambalo unaliona tunalo leo lilifunikwa na dola ya Mrumi. Likafunikwa na dola ya nani? Ya Mrumi, ikisimamiwa na kina Agustino. Haikuwa dini. Walijitahidi wakaeneza elimu ya vitabu na picha, wakazungusha mahali ambako hakufikiki ni poli, kwa kuwa ilikuwa ni dola ya Mrumi. Haikuwa dini, nielewe vizuri. Haikuwa dini. Ukristo haikuwa dini. Ulipokuwa umenyakuliwa kwa mababu, haikuwa dini. Kulikuwa kumezimishwa na mila na desturi za mababu. Kwa hiyo Ukristo halisi umepiganiwa kwa damu na jasho na dola. Wewe unaweza leo ukawa Mkristo huna hata maandiko 7 kichwani. Ukaulizwa dini yako ni Mkristo, jina ni Mkristo, lakini haujui kabisa haki za Kikristo. Mrumi tunaweza ona hafai, lakini alipigania Ukristo kufika level. Agustino kwenye utawala wake Vatican, I mean Italy, alisimama Ukristo ukafanyika kuwa ni dola, yani ni serikali. Akaenda mpaka Uturuki, pale ndiko walikomalizia kuua nguvu ya utume. Huu utume unaoona unapingwa leo, unapigwa vita, unabii huu sio mara ya kwanza. Huu ulizikwa mwaka wa 325. Ukauawa kabisa, elimu zikazagaa, mabarabara yakachongwa. Hawa walioleta njia mbadala za kuchonga mabarabara na kila kitu, hawa ndio waliua uvuvio. Hakukuwepo tena kufufua, hakukuwepo tena toba, hakukuwepo tena rehema, hakukuwepo tena ishara na miujiza tangu mitume wa kwanza wa miaka 100 na mitume wa pili waliopokea wa miaka 225. Sema amen. Ndani ya miaka 325, ile karne ya 35 vitu vilikuwa vimeshaisha. Hakuna tena utume, ni story tu. Alikuwepo Petro, wakaingizwa kwenye utakatifu. Alikuwepo Mathayo, wakaingizwa kwenye rekodi ya utakatifu na picha zao zikabuniwa. Alafu maisha yakaenda. Agustino anatoka kwenye utawala, akaingia mtu mmoja anaitwa Calvin, ndo akachukua nafasi ya urais wa ile nchi ya Italy. Wakati Calvin ameingia, akasema hivi, sasa dola ibaki kuwa dola na Ukristo ibaki kuwa dhehebu. Huyo ndo aligawa kuitoa dini kwenye dola. Mwaka 1533 ndipo ukatokea uasi wa wale watu wakina Martin King Luther, Pamoja na watu wengine na mkolea mmoja, yako majina yao. Wale ndio walifanya changes, wakainua uasi, alafu wakakimbia German, movement zikaanza. Yaani pamoja na kuuzima Ukristo, pamoja na kuuzima utume, Yesu alikwisha tamka neno la kinabii kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu ya dola na kila kitu haitaweza kulishinda. Ukageuzwa ule umishonari, wakafikiri umishonari ni movement nyingine, kumbe ule ule umishonari ndio utume halisi. Mpe Bwana makofi na vigeregere. We mtume huwezi kunyamazishwa. Hata inuke dola leo iseme unapiga kelele, sema ninaomba kwa sauti wala sipigi kelele. Utume hauwezi kuzuiwa na mwanadamu. Wameinuka Mafarisayo na Masadukayo, lakini hawakuweza kuudhibiti utume. Wameinuka watu wa dola na serikali, lakini hawakuweza kuudhibiti utume. Ni maombi yangu na dua mchana huu wa leo, biashara yako ikasimamiwe na nguvu ya utume, ofisi yako ikasimamiwe na nguvu ya utume, kazi yako ikasimamiwe na nguvu ya utume, kila unachokifanya kikasimamiwe na nguvu ya utume, hata mashamba yako yakatembee na nguvu ya utume, na kila utakachokigusa kitembee na nguvu ya utume. Inua mikono yako, sema haleluya. Huwezi kuzuia utume, huwezi, huwezi. Mungu akageuza, naomba uketi kidogo. Mungu akageuza, akabadilisha ule utume ukawa missionary. Tunawaita wa Protestant, eh? Wa Protestant. Hao ndio waligeuzwa wakaja kwa movement mpya ya utume. Huu wokovu unaoona, hii revival iliyorudi ya healing, uponyaji, miujiza, una miaka 311. Miaka 311 hii system ya sasa. Yaani wokovu, hii Pentecost iliyoturudia na movement yake ilitokea tena Germany, pale pale ulipofia. Ulifia Urusi, lakini hii ikainukia Germany. Sema haleluya. Ndio ikaingia Amerika, wakachukua wazee fulani ambao wametangulia kulala na majina yao tunayo, ndio ukaja hivyo. Na nitakuja nikufundishe church history ya taifa. Kuna church history ya dunia, lakini kuna church history ya taifa letu. Ukristo uliingia mwaka gani, kupitia milango ya wapi? Wengi walitokea hapa Mbeya, waliingia kwa mlango wa Mbeya, na waliofuata waliingilia kutoka huu mlango wa Kilimanjaro wakifuata ule mlima pale, ndio wako wa missionary waliotoka Israeli, na ndio hao unaona wa Iraki wa Rombo wako pale. Punga mkono, sema haleluya. Sema tena haleluya. Ninachokisema leo, nataka nikuambie kuna mambo mengi yatainuka kwenye wito wako halali, lakini nataka nikuambie wewe utakwenda mbali. Nasema utakwenda mbali. Nasema utakwenda mbali. Dini yoyote haitazuia wito wako. Wana uwezo wa kufuta usajili wa kanisa, lakini hawana uwezo wa kufuta wito wako. Sema haleluya. Serious. Kuna watu leo hawawezi kusema huduma yake ni nani. Akifika sehemu hao wakisema machungaji, maaskofu, mitume wengi waoga wamejificha kwenye uaskofu na hawana makanisa. Sasa askofu sio fani ambayo iko kwa Mungu. Askofu ni mfumo wa utawala ambao umechaguliwa hapa. Mtume Paulo anasema askofu amefaa awe mtu wa aina hii, asiwe mzinzi, asiwe mchokozi, asipige watu, asifanye hivi. Yaani kakitengo kameandaliwa hapa. Uaskofu, Mungu hajui huduma ya uaskofu. Tuna huduma tano peke yake, 5 ministry. Lakini habari ya uaskofu haiko mbinguni. Wewe hujawahi jiuliza kwa nini ualimu hauna upinzani? Kwa nini uchungaji hauna upinzani? Hujawahi jiuliza? Kwa nini uinjilisti hauna upinzani? Na kitu kilistahili kiwe na upinzani ni uinjilisti kuliko huduma zote. Maana wakisimama sokoni wanatukana. Kuna moto wa kutaka uokoke kwa lazima, ikibidi anatamani akutandike mijeredi umwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Vita ingekuwa hapo. Lakini unajua huyu kawaida ya mtu anayepiga kelele huwa anaenda zake kama mlevi tu, haona shida na wewe. Lakini sema mimi ni mtume, nafungua hema hapa, watainuka, wataona bora iwepo baa, lakini wewe uondoke. Nini kinaleta shida? Anasema katika mwamba huu nitalijenga kanisa. Sosi ya kujenga kanisa ni nini? Ni maswali ambayo yaliendea jamii.
Akasema, jamani, tumekaa hapa tangu asubuhi mpaka jioni, lakini naomba tufahamiane, mimi ni nani? Lakini okay, nyie tuko wote, huyu katoka Busagara, huyu mwingine katoka Chalinze, huyu mwingine katoka Mbande, huyu mwingine katoka, wote wako hapa. Hebu uko Mbande wanasema mimi ni nani? Akajibu akasema, mwingine wewe ni wa wapi? Huyu akasema mimi ninatokea Masaki. Masaki wanasema mimi ni nani? Kule na kwenyewe wanavyosema, wanasema we ni kama mtu fulani hivi ambaye alishatangulia mbele za haki. Akasema huu ni uchizi. Na wewe uliyetoka makao makuu Dodoma unasema mimi ni nani? Ile ndo akajichanganya kabisa. Petro akasema huu ni uchizi, hao mwisho watatukana, watatukana, wachafue moyo wa mwalimu. Akainua mkono akasema, jamani, sikilizeni, mimi nataka niseme. Ndio source ya ministry hii, ndio chanzo, yani ni huduma ambayo imekuwa winner kwenye challenge, ndio maana ikapewa favor. Nataka nikuambie mtumishi wa Mungu ulioko hapa, huwezi kufanikiwa kiuchumi mpaka umekutana na challenge. Huwezi kuinuka kwa mafuta ya ajabu mpaka umekutana na vita. Inafika wakati watu wote wakukatae, jambo jamii yote ikukatae, watu uliowaamini nao wakugeuke, ujue kumbe mbele yako ndio kuna utajiri na heshima. Yaani habari ya wito is calling. Yaani huwezi kuwa mtume kama hujakutana na challenge. Ndio maana mtume mwingine akikutana na challenge kidogo anaanza kukutaka we msaada. Sasa Mungu anataka ku upgrade life yako, anakuletea challenge. We challenge unamtupia Isaac, challenge yako unamtupia Raymond, anakuletea challenge kwenye kaeneo fulani ili akuvushe. Challenge yako unamtupia Magdalena, challenge yako unamtupia Godfrey. Mungu anacheka, anashangaa, huyu naye katoka mtaa gani? Mimi nampa mtihani ili kesho nibadilishe mfumo wa maisha yake, lakini mtihani anaukimbiza kwa emacha. Yaani mtumishi mwenye wito wa kweli hawezi kuwa ombaomba hata kama mambo yamekataa. Hicho kikawe kipimo mchana wa leo. Mtumishi yeyote wa kweli hawezi kuwa ombaomba, anasubiri Bwana atatenda lini. Maana anaisikiliza. Petro akasema, sikilizeni nyinyi. Akasema mimi nimelipata jibu. Ehe, wewe unasema mimi ni nani nyinyi hapa? Akasema wewe, anisaidie mtu kujibu. Wewe, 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 wewe.
Ndiwe Kristo.
Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Yes. Yes, yes.
Anathibitisha ile challenge, ule mtihani, ile homework ameshinda. Ndo Yesu anamwambia sio damu na nyama vilivyokufunulia, manake wewe umeshifti, yani umetoka katika vazi lako ukatembea anga fulani, ndio umekuja na hii taarifa. Na sasa kwa sababu ya neema hiyo, juu ya mwamba huu ninalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitaliweza. Ndio maana mtume akiingia hapa, kuna pressure, kuna sukari, kuna kansa, lazima vianze kuyumba na kutoroka. Mtume wa kweli hawezi kukemea mpaka jasho likamtoka. Mtume wa kweli anatamka kitu kinapotea. Hii ni vurugu tu ambayo unaona Mungu akianza kutembea kwenye maisha ya watu ndio unageuziwa kibao, we ni Freemason, we ni devil worshipper, we unatumia nguvu za giza. Ukianza kufanikiwa tu unaonekana umekwenda kinyume na imani. Ule ni ujinga wa watu fulani. Wakina Kayafa hawajafa. Wakina Kayafa bado wanaishi, na wengine wako kwenye dola. Wakina Kayafa bado wanaishi. Watu wanakesha, wanachora mchoro, wafute roho ya utume chini ya jua. Ninasema kama Mungu wangu aishivyo, na ninatamka kama mmoja wa mitume katika bara hili ya kwamba utume utaishi mpaka Yesu anaporudi kuchukua kanisa lake. Utume hauwezi kupotea, utume hauwezi kuzuiwa, utume hauwezi kupingwa, utume hauwezi kuondolewa.
Wacha watu waukatae utume, lakini mimi niko tayari kuchinjwa kwa sababu ya neema hiyo ya kitume. Ndio maana Stefano anasema haita kama mnanishambulia. Anaziona damu, anaona majeraha, mawe yanatoboa jicho, mawe yanakata mishipa ya fahamu, lakini anasema hawa wasamehewe kwa sababu hawajui walitendalo. Ninataka mtu mmoja akatae roho ya kuzuiwa, iwe kwenye uchumi wako, iwe kwenye biashara, iwe kwenye majukumu yako. Kuanzia saa hii, wote waliosimama kinyume na maisha yako, wote waliokupinga kwenye huduma yako, wote waliosema ya kwamba hautafika mbali, ninatamka kama mmoja wa mitume katika bara hili, aliyekataliwa sana ndio anayekubalika sana, aliyekuwa maskini sana ndio atakayekuwa milionea sana. Inua mikono, sema haleluya, sema haleluya. Mimi nikikaa kwenye utume huwa nasikia kabisa, yani ndio maana hata wakasema uwe tu rais. Katibu anasema rais amesema pingana na huduma zote, usipingane na utume. Mama anajua Mwanza ilikuwaje wakati tunaanza huduma mwaka 2008. Anajua kuna vitu vilitokea. Mimi niseme pengine kama ilikuwa ni Bwana au vipi na nini, mimi sijui. Lakini kuna watu walisimama. Mahali nilipokuwa najenga madhabahu, tulikuwa tunaabudia ndani kwenye ngome, nyumba ya kupanga. Naomba uketi kidogo. Tulikuwa tumepanga nyumba ya vyumba kama vitatu, vinne. Yes, kwa hiyo tumepanga nyumba na Mungu ashaanza kutujalia watoto kadhaa na wale ambao tulishakuwa nao kabla ya kukutana. Kwa hiyo tukafanya familia. Nilipokuwa kwenye huduma fulani, nilipenda sana ile huduma. Alafu likatokea jambo la masingizio ambalo sikufanya kabisa, na nikaambiwa nisikanyage kwenye madhabahu. Nikaforce, nikasema mimi siwezi kuhama madhabahu. Nikaenda zaidi ya mara mbili mara tatu. Lakini kuhani wa madhabahu akasema akiniona hata kama anahubiri ujumbe wake unahama. Hilo ndo neno lililonitoa kanisani. Nikasema watu zaidi ya 100 wasije wakapoteza kitu cha kimungu kwa ajili yangu. Nikarudi nyumbani, nikakaa, nikamwambia Mungu, naipenda hii huduma, sitakwenda kuabudu popote, nitaishi hapa ndani mpaka siku nitakapofungua huduma yangu. Tulifanya hivi. Ndio Jesus Power ilivyoanza. Ndivyo Jesus Power ilivyoanza. Na mama anakumbuka nilikuwa na shuka ya Kimasai, nimepanda mlima fulani, nikarudi na taarifa, jina nililokuja nalo, yeye alibaki nyumbani kwa sababu ya hali fulani, na ndio jina nililomkuta analo, anasema linapita kwenye macho yake. Naanza kueleza, anasema jina hili la Jesus Power Miracle Church unaloniambia kwamba umefunuliwa siku ya pili, mimi ndio naliona linapita sana kwenye akili yangu. Ndo tangu siku hiyo tukasema Jesus Power. Bwana asifiwe sana. Jesus Power Miracle Church. Kwetu sisi hajawahi tokea kuhani. Kwa wazazi wangu, babu, bibi, upande wa baba na mama kote hayuko hata aliyewahi kuwa katekista, hayupo. Lakini Mungu alishachungulia tangu kule. Sema amen. Sema amen. Niwachekeshe kitu. Tumezaliwa watoto 8 na mimi ndo mzaliwa wa kwanza. Mimi ni lango. Sasa kwenye mafundisho yale ya kidini kwa ajili ya ubatizo yalikuwa yanachukua muda kama mwaka hivi, miezi 6. Mnafahamu dini fulani hivi. Mama yetu ni muumini mzuri sana, ni kiongozi. Kwa hiyo akakomaa watoto wote, watoto wote, watoto wote. Mimi nikakosa kibali cha kwenda kwenye yale mafundisho. Nikaona hao wanatumia karibia miezi 6 kufundishwa tu kuja kubatizwa. Mimi hapo sielewi. Na kanisani nilikuwa sio mwaminifu. Tunaoshwa vizuri Jumapili, tunakwenda, tukipelekwa hivi mimi natafuta kutoka mapema tukiwa wadogo. Lakini ikaenda hivyo. Kwa hiyo sikupata zile haki za msingi za dini, sikupata. Wadogo zangu wote 6, vipaimara, sijui nini, ubatizo, wote walibatizwa. Maji yale machache, maji yale machache.
Wote walibatizwa kasoro mimi. Mimi nimekuja kukutana na maji ya kuzamishwa Pentekoste. Pigia Yesu makofi na vigeregere. Na tangu hapo Bwana akanithibitisha. Sema haleluya. Nini nataka kusema wapendwa, wito wa kweli ni wa Bwana. Kila mtu ukimuuliza atakwambia nimeitwa, nimeitwa, nimeitwa. Lakini na nani? Na nani? Na kuna elementi zipi katika wito? Kitabu cha Kutoka. Nimehubiri sijasoma Biblia kwa sababu nakimbizana na muda. Kutoka sura ya 35 mstari wa 30, mtu mmoja anaweza akanisomea habari za Bezaleli pale.
Amen. Kutoka 35 mstari wa 30.
Ndiyo.
Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli,
Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni,
angalieni, Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli,
Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli, mwana mtoto wa Uri, mtoto wa Huri.
mwana wa Uri, mwana wa Huri,
Kuna Uri ya U, alafu kuna Huri ya H. Sasa huyu Uri alikuwa ndiyo mzazi wake, yani ndiyo baba wa nani? Wa Bezaleli. Lakini babu yake alikuwa anaitwa Huri, yule rafiki wa Haruni kwenye Biblia, waliokwenda kuning'iniza mikono kwa pamoja wakati Musa anaisimamia vita. Ehe.
Amen. Wa kabila ya Yuda,
Alikuwa ni wa kabila ya Yuda huyo Bezaleli.
naye amemjaza roho ya Mungu.
Sasa sikia zile favor ambazo lazima ziwe kwa mtu ambaye Mungu amekuita. Tukienda mbele utakuta Paulo anasema zitamanini sana karama za rohoni. Sasa hatuendi kule kwa sababu ya muda, lakini hapa anaanza kuongea aina ya neema, vitu vya msingi ambavyo anawekewa mtu mwenye wito wa kweli. Twende kazi.
Naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima, na roho ya Mungu
Amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi
na akili na ujuzi na kazi ya ustadi ya kila aina
na kazi za ufundi ambazo zinahusu mikono yake.
na kuvumbua kazi wevu.
Sasa hapa ndio napapenda. Yaani yeye alipewa na namna ya kuvumbua kazi za wajanja. Biblia inasema welevu.
Amen. Amen.
Yaani yeye ndo avumbue kazi zitakazofanywa maalumu na watu wajanja.
Amen. Amen.
I say.
Nasema na kuvumbua kazi za werevu na kufanya kazi ya dhahabu
Ndiyo. Na kufanya kazi ya madini aina ya dhahabu. Ndio mimi hapa.
na fedha.
Ndio mimi hapa. Mama Kamanzi amenielewa.
Na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba na kukata vito vya thamani
Na kufanya kazi ya dhahabu. Na shaba. Na kuanza kukata vito vya thamani, almasi, tanzanite na vurugu zote, na zenyewe ziko hapa.
vya Amen. Anasema na kukata vito vya kutilia.
Twende 36:1, twende 36:1.
Basi Bezaleli na Oholiabu
Basi Bezaleli na Oholiabu
watatenda kazi, na kila mtu mwenye moyo wa hekima
watatenda kazi, na kila mtu mwenye moyo wa hekima
ambaye Bwana amemtia akili
ambaye Mungu amempa akili, ufahamu na hekima,
na hekima, ili ajue kufanya kazi hiyo yote
ili ajue kufanya kazi hizo zote
kwa huo utumishi wa mahali patakatifu,
katika huo utumishi wa mahali patakatifu.
kama hayo yote Bwana aliyoyaagiza.
Mpe Bwana makofi na vigeregere.
Amen.
Mmeona aina ya wito inavyobebesha mtu vitu vya thamani. Sasa wewe umeitwa, alafu unakuwa unatembea katika mishe zako. Yaani ukiona mtu yuko sehemu anapata vitu vyake, labda kasoda hivi, anaweza akabakiza ukanywa, mtumishi wa Mungu. Unajua, wacha nikwambie Prophet Isaac, wewe ni general secretary wa baraza hili kubwa sana. Lakini shida kubwa ya vurugu zote unazoziona ya mitume ni ufahamu. Ni ufahamu.
Number 2, number 1 ni wito. Number 2 ni ufahamu. Hii nafikiri itaeleweka tu baadaye, kwa sababu mtu mwenye wito wa kweli akikosa chumvi ya kuombe, anataka kujenga madhabahu, asianzishe mwenyewe, wewe umkute katikati usapoti, aanze kugombana wewe mpaka aache kukusalimia kwamba ukumpa tofali. Ezekiel sura ya 4 anasema beba tofali ukajenge. Jenga. Tuna mitume au tuna mashemasi? Hao wanaotusumbua ni mashemasi tu, hamna mitume. Mtu ambaye hauwezi kumachi naye ni shemasi. Mtu ambaye hawezi kutembea na wewe ni shemasi. Mtume yeyote aliyewekwa alama na Jehova Shama, yaani hujasema ameshakuelewa, yuko kwenye line kwa sababu ni kamanda na anajua ana jukumu moja la kufyeka poli. Ndio maana tulipokutana na wakina Ernesti mara moja tu wakatuelewa na kazi zake zimeinuka. Singependa kuwakosa watu fulani. Tumeriski sisi kama viongozi kwa viongozi wa serikali kumpigania awepo eneo ambalo anafanya huduma. Wewe ni shahidi. Tumepiga simu na viongozi tunagombana zaidi ya masaa mawili. Nasema mimi ni kiongozi na wewe ni kiongozi, na mimi natumikia ufalme wa Mungu, wewe unatumikia mtu ambaye kesho pengine tukaagana. Huwezi kuzuia kazi ya Mungu hapo. Nini wanaita nini? Nini pale Buza. Nikamwambia huyu mtu lazima afanye kazi ya Mungu pale. Ingekuwa baa mngepingana naye. Nisingependa kumkosa mtume huyo ambaye mimi nimefight na watu kwa ajili yake, na jibu likatoka juu kwamba endelee na huduma, alafu hapa hatuko naye. Unafikiri shida iko wapi? Shida iko wapi? Nilipoingia kwa Mlindoko pale na mama hapa tukiwa marafiki, nilikuta kuna waumini wasiopungua 12, 13. Nikamwambia huyu baba, ili kanisa ni kubwa, usije ukakata tamaa. Mimi nimekanyaga hapa, nimemuona Jehova na yuko Mungu wa kweli hapa Mlindoko. Usiugue wala usizimie. Na mimi kama mmoja wa mitume nimekanyaga kwenye madhabahu hii, ninasema utavunja upande huu, watu wataongezeka. Utavunja upande huu, utatengeneza parking. Sasa hivi amenipa taarifa, kanisa limejaa na yuko kwenye mpango wa kuvunja. Yuko hapa. Unajua mtume hawezi kuanza can I prophesy? Eti prophesy papa, ule ni uhuni. Ule ni uhuni. Yaani Mungu akuite alafu asikwambie cha kusema mpaka uwaulize waumini. Yaani uanze kuomba kibali na Mungu kakuita. Achana na hizi issues zinatoka si mataifa gani. Unajua achana na hiyo kabisa. Prophesy papa. Hiyo kitu haipo. Mungu akikuamsha asubuhi amekupa neno kwa ajili ya mtu. Kama una wito wa kweli. Naweza kuwa challenge watu. Naweza kuwa challenge watu. Kwa sababu Mungu hawezi. Wewe ngoja nikwambie, baba yako leo akikuita asubuhi, akakuita njoo nikuagize, anakupa labda pesa shilingi 2000, kanunue sukari. Ukifika dukani unanunua sukari au unaanza kuomba kibali ununue? Sasa haya maswali ni saikolojia tu ya uhuni. Mtu anakuambia, anachungulia hadi kwenye friji, anakuambia nimeona kwenye friji pale kuna panya wamepita wa kichawi. Watoto wako walioko pale ndani wamezoea asubuhi wanafungua watoe epo, alafu wamesikia kwenye masikio eti pale ndani kuna panya. Wanaogopa kufungua nini friji kwa sababu ya mjinga mmoja. Nikamwambia jana Bishop, nikamwambia Profesa, tusaidie watumishi tubadilike. Tusaidie watumishi tubadilike. Kuna kitu naugua ndani. Nini ninachougua? Naugua juu ya ufahamu na wito. Vitu viwili ndio vinaniumiza moyo. Wewe inawezekanaje ni mtumishi, tumeitwa, tumepakwa mafuta, alafu tunakuwa hatuwezi chochote? Mungu ni mwenye kila kitu. Nikamwambia mtu mmoja Alikwenda na familia yake, ametoka nayo nje. Naomba tu tuketi, watumishi wa Bwana. Ametoka nje na familia yake, amerudi nchini, na alikuwa kule kikazi, ana watoto wake wawili wa kiume, na mama yao pale, na ye mwenyewe. Akawa na atendi kanisa moja kubwa sana. Akiingia kwenye lile kanisa, anaona lina vurugu nyingi. Wakiamua kusifu wanapita mpaka juu ya viti vya watu. Watoto wale wanaogopa. Haya, haitoshi, akaja mhubiri pale. Yule mhubiri akaanza kuhubiri, akafikia kuomba, akaita watu wa kuombewa. Yule baba wa familia, kwa sababu amehudhuria kabla ya familia yake siku hiyo, ndio sasa akachukua familia. Amehudhuria kama Jumapili 3 4, hajawahi kwenda na familia yake. Yeye anaenda kwanza, baba anaona ibada pale zimetulia. Siku ile walioleta mhubiri mgeni, ndio siku yeye alivyosikia kuna mhubiri mgeni na walivyomnadi pale kwenye madhabahu na nini, ndio ikabidi achukue na familia. Jamani, pale nimeona tusiende tena lile kanisa kubwa, hapa jirani kuna kanisa. Kumbuka hapo nyuma ameshaenda lile kanisa kubwa lenye mambo mengi. Sasa amesikia jirani kumefunguliwa kanisa, vyombo vinafika pale kwake. Kaenda na yeye pale siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ndo amesikia tutakuwa na mhubiri anakuja, mtume, nabii kutoka wapi wapi na nini, Bwana anamtumia na nini. Akaamua isemeshe familia yake, jamani, twendeni hapo jirani. Akachukua wale watoto wake wawili na mkeo. Mwachie Bwana, anajua aliyowaita. Leo ukiangalia, ukikaa, wacha niwaambie kitu wapendwa, hata dini iliyosimama ikipinga mitume, dhehebu kwa ukubwa wake, wacha nikwambie, utawapinga mitume wa Tanzania, wa Uganda, okay, wa London, Nigeria. Hauna sababu ya kutumia nguvu nyingi kwenye vyombo vya habari kwa sababu pengine kuna kiongozi fulani. Ukidhani kwa speech yako unaweza kumshauri, unaweza kumshawishi akaua ile apostolic quorum. Nataka nikuambie kuna apostolic quorum, lakini kufanya hiyo ni familia. Habari ya kwamba tumia nini iko kwenye wito. Naomba tukae kidogo tusome vasi fulani. Kuna kitu nataka niseme. Inawezekana kweli tunatumia vibaya imani yetu. Inawezekana kweli tunatumia vibaya vifaa vya kiroho, inawezekana. Lakini hiyo ni interest, sio huduma. Hiyo inaweza kuwa ni tabia ya mtu, sio huduma. Leo utamzuia mtume, waganga wa kienyeji wako wangapi? Mbona hujaenda kuwavuruga na mmewapa kibali? Huwezi kuishawishi serikali iharibu hapo wanaovaa kava ya Mungu. Huwezi. Huwezi. Waganga wa kienyeji wako kila mtaa. Wewe hawajakuandikia kombe juzi? Kiongozi unayemshtakia unajua amewekwa na nani pale? Inawezekana kuna bahari ndio kamsaidia asimame hapo. Wewe unaamini ni dini imemweka hapo? Huwezi. Huwezi. Kila mmoja, ushauri wangu mimi, ushauri wangu, viongozi wa dini kila mmoja akae kwenye engo ya wito wake. Tuachiane nafasi za majukumu. Sitaki kuongelea kifaa chochote cha kiroho, wala mimi situmii kifaa cha kiroho. Mimi namwamini Kristo wa msalaba, lakini ninachokijua, Mungu mwenyewe alimwambia Musa, nenda kawaagize wana wa Israeli wakuletee mafuta safi ya zeituni, kisha umpake Haruni nje ya pazia, ili taa yake iwake daima. Taa yake iwake daima. Taa yake maana yake nyota yake. Kalete mafuta na asiruhusiwe kuingia hekaluni, atawaambukiza watu roho yake ya umaskini. Akae nje ya pazia, maana yake nje ya lango walikopaki magari wakina Mtume Godfrey, akae huko. Alafu kisha mafuta. Nenda kasome kitabu cha Walawi sura ya 24. Kuna vitu unaweza ukagombana navyo kwa sababu ya mapokeo yako wewe.
Alafu kitu kitatuvuruga hapa wazee, niwaambie wapakwa mafuta, kitu kitatuvuruga zaidi ni zile college ambazo tunapita tofauti tofauti. Unajua we kama ni PEFA kwa college, Bible college yako ni tofauti na mimi. Ukienda ukakuta huyu ni CPCT, chuo chao cha Biblia hakifundishi kama cha kwako. Ukikuta hiki kimetoka Sweden, hiki kimetoka sijui German, hiki kimetoka sijui nchi gani. Haya mambo leo elimu zetu zinaweza zisifanane. Sasa kinachotakiwa kupingana sio kinachofanyika. Kama una uwezo, tumepewa mandate sisi kuingia kiroho na kuvunja taarifa zilizo kinyume, lakini sio kusimama kwenye madhabahu za kiserikali nikasema Isaac hafai, fulani hafai. Hatukuitwa tu. Mtume Paulo anasema mashindano ni ya nini? Wengine kwa nini wanasema wa Apolo, na wengine wanasema ni wa Paulo, na wengine wanasema ni wa Kristo? Kwani Kristo amegawanyika mara ngapi? Kama kuna mtu anafanya kitu, mpe muda. Bibi, yani nataka niwaambie kitu wapendwa. Jambo lolote lisilo la kimungu huwa halidumu. Jambo lolote lisilo la kimungu huwa halidumu. Kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako. Niliongezewa na katibu mkuu, aliniongezea dakika 4.5. Sasa mimi
Haleluya, haleluya, haleluya Tanzania. Wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam mnakaribishwa kwenye ibada kesho Alhamis, ibada ya kufunguliwa kamba za madeni, umasikini na nguvu za giza, bila kusahau magonjwa sugu, pia kuinuliwa kiuchumi.
nilikuwa bado nina basi zangu hapa, unaweza ukacheki eneo fulani, lakini nilitamani nifike mahali kwenye wito wa Yusufu. Nitamani.
Ni kesho kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana kwenye kanisa la Jesus Power Miracle Church Kimara Temboni, mtaa wa Saranga Center, kwa mtume na nabii
Jikoni wamesema wameivisha. Kuna mtu mmoja ana njaa sana hapa, huyu ndo anayenivuruga akili. Kuja nikwambie kama nabii, nataka uelewe.
Dr. Joachim Peter Kimanza anayetumiwa na Mungu kwa ishara ya miujiza.
Soma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 37, utaona Yusufu pale.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0715894112 au 0747785050.
Sijui kwa nini Mungu alikuwa anawatoa mitume porini, sijui. Lakini mtume halisi hafi kizembe. Anatupwa shimoni, anaibukia kwa Potifa. Anatupwa kutoka kwa Potifa, anatupwa gerezani, anaibukia ikulu. Roho ya utume tu, ni roho tu ya utume, ni roho tu ya utume. Yaani unamzikia hapa, anaibukia pale, mnamweka pale, mnatengeneza figisi, mnamvamia pale, anaibukia ikulu na ulinzi wa kutosha. Tena anaambiwa hivi, tangu leo utakuwa juu ya watu wote kwa mafuta haya, na nchi hii hapana mtu mwenye akili kama wewe na mimi peke yangu Farao. Pe Yesu makofi na vigelegele. Yaani mpagani anakuthibitishia kwamba alichokifanya Mungu kwa huyu mtume hakuna mwenye akili isipokuwa mimi niliyemkaribisha. Nataka Mungu akakufungulie milango kila eneo ukapate mpenyo katika jina la Yesu. Daudi anaingia pia kutoka polini kule, mafuta yanamfuata polini, anakuja wamekataliwa wengine wote, yeye aliyetoka polini mafuta yanamtengeneza. Wewe unasimama kwenye kadamnasi unaweza kupinga. Mimi nasema tusipinge huduma wala kazi zinazoendelea. Kama sio za Mungu, zipe muda. Unajua walipomfuata chifu mmoja aliyekuwa anapinga sana Ukristo, siku moja roho akamdondokea. Wakapelekwa vijana kwenye ile jopo pale, mnafahamu hiyo historia. Wakataka kuwahukumu pale wakina Paulo. Yule mzee akiwa kwenye high table pale walipozoea kunyongea watumishi wa Mungu, Wakamuuliza, wewe unasemaje revival hizi za utume, utume huu unatuvuruga hapa nchini? Unasemaje? Mara wametumia hiki, mara wametumia hiki, mara wanasema Yesu yuko hivi, mara vipi? Unasemaje kuhusu utume? Wewe ndio umezalisha, wewe ndio mwenye chuo kikubwa hapa Yerusalemu. Imani hii vipi? Aliwaambia neno moja. Akasema akasemaje? Kikiwa cha Mungu kitaendelea, kikiwa si cha kimungu hakitaendelea. Yaani huyo ni mpagani aliyekuwa anawaua juzi na jana. Mimi nakwambia hatutakufa kwa jina la Yesu, wala huduma yako haitakufa kwa jina la Yesu, na kazi zako hazitakufa kwa jina la Yesu. Wache ziendelee.